Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imewataka wale wote waliochukua maeneo ya uwekezaji na hadi sasa wameyawacha maeneo hayo kwa muda mrefu bila ya kuanza kwa miradi yao wajisalimishe Wizara ya Ardhi, Maendeleo ya Makazi kabla ya tarehe 15 Februari katika kipindi cha wiki mbili. Na wakishindwa kuwasilisha taarifa yoyote basi itafutwa mikataba yao na kupewa watu wengine wanaohitaji kuwekeza. Ni katika ziara maalumu ya mawaziri watatu wakikagua maeneo tengefu kwa mpango wa maendeleo ya uwekezaji hapa nchini katika mkoa wa Kusini Unguja, ili kila mkoa kutambua maeneo hayo. Ila kilichojitokeza katika ziara hii, wamegundua maeneo mengi yamechukuliwa na wawekezaji na kuyazuia kwa kuta ndefu bila ya kuwekeza chochote. Hapa Waziri wa Ardhi, Maendeleo ya Makazi Riziki Pembe Juma anatoa tamko la serikali kuwa wajisalimishe wale wote waliozuia maeneo hayo na kunyima fursa kwa wengine wanaohitaji kuwekeza nchini.
Kwa mujibu wa sheria zetu za ardhi ya Zanzibar, wale wote ambao tumewapa maeneo tukawapa mpaka na lease bila ya kuyaendeleza, tunawaomba ndani ya wiki mbili kuanzia tarehe ya leo tunazungumza, tunaomba mpaka tarehe 15 mwezi wa pili, kwa maana Februari, kuna wengine hawafahamu Kiswahili vizuri, tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2021, kwa hiari zao waje wenyewe wao wajisalimishe wenyewe Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Wakishindwa kufanya hivyo kwa kutumia sheria zetu hizi za Zanzibar za ardhi na sheria za nchi, basi maeneo haya yote yatarudi serikalini na tutawapa wawekezaji wengine ambao wao wana nia ya kuwekeza moja kwa moja.
Suala hili pia limemgusa Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Kazi na Uwekezaji Zanzibar, Mudrik Ramadhan Soraga, ambaye anasema mamlaka ya ZIPA hutoa maeneo ila watu hubaki nayo kwa matumizi yasiyo rasmi kama kupokea bila ya kuyaendeleza. Na hapa anaunga mkono hatua ya Waziri wa Ardhi, Maendeleo ya Makazi.
Tunahangaika kama mamlaka ya ZIPA, tunakosa maeneo ya kuwaweka wawekezaji, lakini kuna maeneo haya ambayo yapo kwa muda mrefu sana, lakini hayajafanywa kitu chochote. Lakini vile vile kuna wawekezaji ambao wanapitia kupitia kwenye mgongo wa halmashauri. Unafanya uwekezaji mkubwa sana, mamilioni ya dola, unapitia kwenye mgongo wa halmashauri, unalipa ada ndogo tu katika halmashauri, lakini huku serikali haipati kitu na huna kumbukumbu yoyote ambayo inaonyesha kama wewe ni mwekezaji. Sasa hata hao vile vile ambao wamepitia katika mgongo wa halmashauri, tunatoa wito pia waende Wizara ya Ardhi ili wakajisalimishe wao wenyewe.
Watu wengi hufanya ujanja kwa kivuli cha uwekezaji na kushindwa kuwa wazi na kuzuia maeneo bila ya kuwekeza katika maeneo mbalimbali ya mikoa ya Zanzibar. Na wote hawatanusurika katika tamko hili, kama ambavyo anasisitiza Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalumu za SMZ, Masudi Ali Mohamed wakati wa ziara hiyo.
Mimi niwasihi tu watu ambao wanamiliki hayo maeneo, hakuna ambaye hatagusika. Vyovyote utakavyoona upo, tutakugusa. Kimsingi ni kufata haya maelekezo yaliyotolewa kwa mujibu wa sheria. Ndani ya hizo siku zilizotolewa kufikia tarehe 15 Februari, basi kila ambaye anamiliki ardhi na hakuiendeleza katika shughuli za uwekezaji, kwa maana alipewa kwa lengo lililokusudiwa, afike Wizara ya Ardhi kwenda kujisalimisha.
Katika ziara hii, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja na katibu tawala katika mkoa huu wanaelezea changamoto nyingine za mivutano ya ardhi kati ya vikosi vya ulinzi na wananchi ama wawekezaji.
Ni vyema tukae ili tutatue hii mizozo ambayo iko kwa wananchi na vikosi, hasa JKU, KVZ, jeshi la wananchi na wananchi wenyewe wa maeneo yale. Kwa hivyo ni vyema tukae kwa pamoja.
Kesi ni nyingi na malalamiko ni makubwa ambayo yanahitaji kuwekewa mkakati maalum ili kuona wazawa watanufaikaje, kwa wazawa sio kwa maana Wazanzibari tu, lakini wenyeji wa vile vijiji vya pwani ambavyo vinakuwa na miradi ya uwekezaji.